Kila siku mamia ya madereva wa magari ya kubeba mizigo husafiri kutoka bandari ya Kenya na Tanzania hadi nchi zingine za Afrika Mashariki. Janga la virusi vya korona, hata hivyo, limewaweka madereva hao katika hali ya hatari ya maambukizi, wengi wao wakikutwa kuambukizwa virusi hivyo.
Pale nchi nyingi za Afrika Mashariki zikiwa katika hali ambayo shughuli zote za kiuchumi na biashara zimesitishwa kwa ajili ya kuzuia kuenea virusi vya korona, madereva wa magari makubwa ni miongoni mwa wachache wanaoruhusiwa kuendelea na shughuli zao wakati wakisambaza bidhaa kote katika kanda hiyo. Kutokana na hali hiyo, nchi hizo za Afrika Mashariki zinawapima madereva hao na vipimo vinavyofanywa mpakani vimeonyesha idadi kubwa ya madereva wameambukizwa na virusi vya korona na kuzusha tahadhari kuwa wanaweza wakawa waenezaji wakubwa wa virusi hivyo. Basi kufuatia hali hiyo, madereva wameanza kulalamika kwamba wanakabiliwa na unyanyasaji na unyanyapaa kutoka kwa wakazi wa nchi hizo. Hussein Juma, dereva wa lori kubwa kutoka Kenya, anasema sasa wameanza kuogopa.
Nasikia kuniuma roho sana, roho inaniuma sana maanake Waganda wakituona wanatuita we corona, umebeba corona from Kenya, dereva umetoka poti wewe umekuja na corona. Sasa tunashindwa sisi tumebeba mzigo, sisi tumebeba mzigo, hatujabeba corona. Sasa dereva si kama sisi tunaonewa. Ukifika mahali ambao umebeba corona, corona, corona.
Uganda imefanya maelfu ya vipimo kwa madereva na kugundua 51 wakiwa ni mchanganyiko kutoka Kenya na Tanzania wamepatikana na virusi vya korona. Nchi hiyo ina idadi ya watu 122 walioambukizwa hadi hivi sasa. Kenya kwa upande wake imeamuru kwamba madereva hivi sasa wanaopita njiani lazima wabebe cheti kinachoonyesha kuwa wamepimwa na hawana virusi na wafanyiwe vipimo kwa pua kila wiki mbili. Ali Muhammad, dereva kutoka Uganda, anasema hii inawapa wakati mgumu na kupoteza wakati.
Yeah, because now we are reaching every town.
Sasa tunafika kila mji, inabidi wakuangalie. Lazima usimame na uangaliwe virusi. Virusi hivi vipo kila mahali.
Osborne Ndalo, muuguzi wa Mombasa anayefanya kazi na North Star Alliance ambayo inaendesha zahanati katika vituo vya magari makubwa, anasema dereva mmoja kutoka Kenya kwa mfano aliyepimwa na kukutwa na virusi katika mpaka wa Uganda alionekana kuwa amemwambukiza mpenzi wake katika kituo kimoja hapo Kenya na wengine watatu ambao alihusiana nao barabarani. Kitu kinachofanya madereva kuwa katika hali hatari ni kwa sababu wanakutana na watu mbalimbali kutoka maeneo tofauti wakiwa na historia tofauti. Ndalo anasema anaamini kuwa madereva wanaeneza virusi vya korona kwa sababu vipimo ni vichache, na hii inakumbusha hali ya mlipuko wa HIV miaka ya nyuma. Mkurugenzi wa huduma za afya Uganda kwa upande wake, Dr. Henry Mwebesa, anasema biashara ya ngono ni moja ya chanzo hatari kuongeza maambukizi, na anakubaliana kwamba mwenendo huu ni sawa na ule wa HIV na ukimwi ambao umeathiri kwa kiasi kikubwa madereva wa magari makubwa katika kanda hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.